Tunajua kuna changamoto ya kufanya mikutano katika ngazi ya jamii, hilo tunalijua, lakini tukasema kwamba kama mwanamtandao basi isiwe kigezo kwamba hatufanyi mikutano ndio ikawa ni sababu ya kulala, kwa sababu vitendo vya udhalilishaji vinatokezea kila siku, na sasa hivi wadhalilishaji wamepata rumu hiyo ya COVID, imekuwa watu hawazungumzii tena vitendo vya udhalilishaji, wanazungumzia masuala ya corona, si ndio? Kwa hiyo wamepata room sasa hivi, vitendo vimeshamiri sana sasa hivi, lakini hata ukisikiza mawio husikii sana sana, unasikia masuala ya corona tu. Kwa hiyo wanahisi kama wamesahauliwa wao. Kwa hiyo bado mtandao tuna kazi kubwa sana ya kufanya ufuatiliaji wa vitendo vya udhalilishaji pale ambapo tunavisikia, na hata zile kesi ambazo tumekuwa tukizidocument, I believe ni kwamba havijafikia, ni kesi ambazo hazijafikia kilele. Kuna kesi nyingi ambazo zilikuwa bado zinaendelea, si ndio? Kwa hiyo zilikuwa zinahitaji kufanya follow up ya hali ya juu kuhakikisha kwamba tunazipush kufika ile sehemu ambayo inatakiwa. Kama ni mahakamani, iende mahakamani. Kama ni kesi ambayo ilikuwa polisi, basi tuipush iende mahakamani, ili mwisho wa siku tuhakikishe kwamba wale wahanga wanapata haki zao na wale ambao wamefanya vitendo hivyo wanapata haki zao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tukaamini kwamba kwa vile tunaendelea kufuatilia kesi za udhalilishaji, basi tunaamini kwamba tunaweza tukapata mrejesho juu ya status yake, kuna status gani, hali halisi nyemba ambao pengine mnatoka katika jamii huko, hali halisi sasa hivi vitendo vikoje, sawa. Baadaye naamini kwamba hali ikitulia, tutaendelea na utaratibu wetu wa kutoa elimu katika mashule, madrasa na katika ngazi ya shehia. Lakini sasa hivi hatuwezi kuulizia kwamba mmetoa elimu, japo kwamba mwanzo mlianza, si ndio? Lakini baadaye zikasita. Kwa hiyo labda pale mwanzo mtatuambia tu kama tulifanya kwa ngapi na watu wangapi tuliwafikia, lakini baada ya kutokea situation hii tukasita, lakini tunaamini kwamba ikitulia hali tutaendelea kama kawaida. Sawa? Kwa hiyo tumesema kwamba tuitane leo hapa kwa ajili ya lengo hilo.
Katika utekelezaji wa shughuli hizi tulifanya mpango kazi wa kutembelea katika skuli na sehemu za madrasa pamoja na jamii katika kuhakikisha tunaweza kutoa elimu na kuweza kuwafikia wananchi na vile vile katika kuibua matatizo au yani tunaita kwa jina jingine kesi mbalimbali katika jamii na kuweza kuzisaidia na kuzifanyia kazi ili kuweza kupatiwa hatima yake au yani kuweza kupatiwa mwisho wake. Katika mpango kazi wetu tulipanga kuzipitia skuli mbili, nayo ilikuwa ni skuli ya Mjonga ambayo ipo wilaya ya Kati, skuli ya Kiongoni ambayo ipo wilaya ya Kusini, na madrasa zilikuwa ni tatu, ambayo ni madrasa Zuiani ambayo inapatikana wilaya ya Kati ya Zuiani Cheju, na madrasa ya Muyuni A inapatikana wilaya ya Kusini, na madrasa ya Jambiani ambayo pia inapatikana Kusini. Pia tukazipitia katika shehia mbili kufikisha elimu ambayo ni shehia ya Cheju pamoja na shehia ya Kitogani. Katika utekelezaji wa mpango kazi huo tulianza shughuli yetu kwa kuanza na skuli ya Mjonga ambayo tulikutana na wanafunzi wa madarasa matatu, na jumla wanafunzi hao ilikuwa ni wanafunzi 172, ikiwa wanawake ni wanafunzi 96 na wanaume ni wanafunzi 76. Baada ya hapo tukatembelea skuli ya Kiongoni ambayo ipo wilaya ya Kusini, na hapo tukakutana na wanafunzi 132. Hao walikuwa pia ni wanafunzi wa skuli ya sekondari, ilikuwa na wanafunzi wanawake 74 pamoja na wanaume 58. Tukatembelea katika madrasa ambayo ya Zuiani Pocheju ambayo ilikuwa na wanafunzi 25 ambao tuliweza kupatiwa siku hiyo, ikiwa na wanawake wapo 13 na wanaume wanafunzi 12. Na madrasa nyingine ni madrasa ya Muyuni A, nayo pia inapatikana katika wilaya ya Kusini. Tulipata wanafunzi 61, ikiwa wanafunzi wanaume ni 22 na wanawake na wanafunzi 39. Katika madrasa ya Jambiani tulipata wanafunzi 31, ikiwa wanafunzi wanawake na wanafunzi 22 na wanaume wanafunzi 9.
Baadaye tukafanya shughuli katika shehia ambazo kukutana na jamii moja kwa moja katika kuzungumza masuala ya kupinga udhalilishaji pamoja na kesi nyingine ambazo zinaweza ikabili jamii ambazo zinaweza zikatatuliwa pamoja kwa mtandao. Tulifikia shehia ya Cheju ambapo tuliweza kukutana na wanajamii 65 ikiwa wanawake ni 45 na wanaume 20. Pia tuliweza kufikia shehia ya Kitogani, tulifikia wanajamii 82 ambapo wanawake walikuwa 57 na wanaume walikuwa 25. Katika ufikishaji wa taaluma hiyo sehemu za maskulini, madrasa pamoja na katika shehia, mada mbalimbali ziliweza kutumika katika kuwasilisha pamoja na kufundisha pamoja na kuchangiwa. Lakini mada kuu zilizotumika ni katika ni mada ya kupinga udhalilishaji na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watu, hususan kwa wanawake na watoto. Mada ya pili ni malezi bila ya ukatili. Mada ya tatu ni haki za binadamu na mada ya nne njia za utatuzi na upatanishaji na usuluhishi wa migogoro katika jamii. Na mada ya tano ilikuwa ni matatizo ya talaka. Katika uwasilishaji huo kuna matokeo mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika mafunzo hayo. Matokeo ambayo yameweza kujitokeza katika mafunzo hayo, ya kwanza, kuibuka kwa matatizo mbalimbali ambayo ni kesi yanayoikabili jamii. Matokeo ya pili, jamii kuahidi kuwa tayari kupambana na wafanyaji wa maovu, yani vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Na tokeo la tatu, jamii kuahidi kushirikiana na mtandao katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia kwa pamoja. Na matokeo ya nne, jamii kuahidi kuieneza elimu hiyo kwa wengine na kusaidiana ambao wale hakuweza kuhudhuria katika shughuli hizo za utoaji wa elimu kwa siku ile. Na matokeo ya tano, kuwa tayari katika kutoa ushahidi katika vyombo vya sheria mbalimbali pale ambapo mwanajamii ataweza kutakiwa kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi wa kesi mbalimbali. Malalamiko au kesi ambazo zimeweza kutokea katika uwasilishaji huo, watoaji wa taaluma katika sehemu hizo ziliweza kupatikana kesi tano katika kufuatilia. Miongoni mwa kesi hizo, ya kwanza ilikuwa ni kesi ya ubakaji wa mtoto ambayo hii iliweza kupatikana kule Charawe. Hatua iliyopatikana ni kumshauri yule ambaye amefikwa kesi hiyo mzazi, ili kuchukua hatua ya kuipeleka polisi, ambayo ilichukuliwa hatua kupeleka polisi Jozani, na mpaka sasa kesi hiyo inaendelea. Kesi ya pili ni kesi ya ubakaji ambayo imetokea katika shehia ya Munisi, na kesi hii pia ulishauriwa kwa yule ambaye mzee wa mtoto ambaye kafanyiwa kitendo hicho, na kesi hii ipo mahakamani Mwera, lakini kutokana na matatizo ya corona sasa hivi kesi hiyo bado ipo na inaendelea. Kuna kesi ambayo imeweza kupokelewa katika malezi ya watoto ambayo imepatikana Kizimkazi Mkunguni, nayo imepatikana ushauri na hatima iliyopatikana ni suluhu na imemalizika baada ya mtoto wale kuwekana sawa baina ya wazee na baadaye kuwekana katika malezi salama, na mtoto akachukuliwa na mlezi wake upande wa kike akawa naye. Tukio la nne, wizi wa mazao. Hili limetokea Mwini B, nalo pia lilikuwa ni mtafaruku baina ya mtu na wengine kuiba mazao, kuingia shambani kuchoma mazao. Hata waliochukua ni kuwaita pande zote mbili na kulisuluhisha, na ukapatikana usuluhishaji na limemaliza. Na kesi ya tano ni kutoroshwa. Kutoroshwa hii imetokea katika shehia ya Muni A. Hatua iliyopatikana ni kumshauri yule mlezi wa mtoto ambaye amefanyiwa kitendo cha kutoroshwa, na hii kesi hatima yake ipo polisi Makunduchi na inaendelea. Changamoto katika utekelezaji wa mpango kazi huu, kuna changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza. Miongoni mwa changamoto hizo, kukosekana kwa watuhumiwa kwa baadhi ya matukio. Yaani tunakuwa tuna kazi ya kumtafuta ili kwa ajili ya kwenda kuthibitisha ile ambayo limetokea. Na ya pili, umbali wa maeneo pamoja na mvua.
Katika kipindi ambacho tumetekeleza mradi huu, mpango kazi huu ilikuwa ni kipindi cha mvua kali, pamoja vile vile na maeneo ya watu ambao kule wanapotajiwa ili kwa ajili ya kuwafuata au saa ingine wanapokaa wewe na ile lipo. Na ya tatu, uhaba wanajamii katika utoaji wa elimu. Kuna baadhi ya jamii zilikuwa kwa uhaba wao katika kushiriki, unapotisha mkutano unakuwa ni mdogo zaidi, na inatufanya baadhi ya wakati tutumie vikundi mara kwa mara katika kushajihisha watu tafutie jamii ili tuweze kukutana nao kwa ajili ya kutoa